BMG, pamoja daima.
Mimi naitwa Mwalimu Julius Nestori, mkurugenzi wa elimu, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa muda mrefu kumekuwepo na changamoto ya watoto hawa wa elimu maalum ambao wanahitaji uangalifu, aidha kutopelekwa shule kwa wakati au kufichwa kule nyumbani kwao. Aidha kumekuwepo na tatizo jingine, hata kama wakija shuleni pasipo kubainishwa, kuweza kuwekwa katika madarasa ambayo hawawezi kufuatilia masomo yao ipasavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuona changamoto hiyo katika mwaka wa fedha 17/18 tulifanya zoezi sawa na hili ambako tuliweza kubaini watoto wapatao 16,463 katika mwaka huo. Kwa hiyo kupitia ofisi yako mwaka huu tena tumeona ni muhimu kuwafuata watoto hao na kuweza kuwabaini ili waweze kuandikishwa kwenda shule. Mheshimiwa mgeni rasmi, walioko hapa mbele yako ni sehemu tu ya wale watu watakaohusika katika zoezi zima, na malengo makubwa ni matatu. Lengo la kwanza ni kuwabaini watoto hapa wanao wenye mahitaji maalum kokote waliko nchini. Aidha, baada ya kubainishwa watapimwa, baadhi ya vifaa umeonyeshwa pale ambao vitatumika kupima na kuweza kujua ulemavu wao ni kwa kiasi gani na ni wa aina gani. Aidha, baada ya hapo watoto hao wataandaliwa, wataandikishwa na tayari kwa kwenda shule. Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi hilo litachukua takriban siku 14, ambapo baada ya kufunga mafunzo haya tarehe 6 mahali hapa Mwanza, wenzetu na sisi wote tutatawanyika kwenda katika mikoa yote nchini kwa ajili ya zoezi hili ambalo tarehe 7 na 8 watasafiri, lakini zoezi litaanza rasmi tarehe 9 mwezi wa kwanza 2021. Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa walioko hapa ni sehemu tu ya wale watu watakaohusika na zoezi hili. Tunategemea watakaohusika katika zoezi hili ni maafisa elimu maalum kwa halmashauri zote 184 hapa nchini. Aidha, tutakuwa na watumishi wa afya vivyo hivyo 184 kutoka halmashauri zote nchini. Lakini tutakuwa na maafisa maendeleo ambao watasaidia pia katika eneo la uhamasishaji na kufanya ushauri katika halmashauri zote 184. Lakini pia tutakuwa na maafisa ustawi wa jamii kwa ajili ya kuangalia ustawi wao, lakini pia na kuhakikisha kwamba hakuna mtoto atakayebaki wala kuonewa. Lakini pia tutahusisha kundi jingine la walimu wetu walioko shule za msingi na sekondari kote nchini wanaofundisha elimu maalum. Hawatatumika wote, lakini baadhi watahusika katika zoezi hili. Lakini pia zoezi hili litawahusisha wenzetu wawezeshaji ambao wako mahali hapa, kwa sababu wao ni wataalamu wabobezi katika eneo hili. Lakini pia itahusisha maafisa na watumishi wako kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kama walivyotambulishwa, na wazazi pia watahusika kwa hali moja au nyingine, na viongozi wote kuanzia ngazi ya kijiji hadi ngazi ya taifa watahusika katika eneo hili kwa hali moja au nyingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi hili linategemea kufanyika katika mikoa yote 26 nchini, lakini katika halmashauri na wilaya zote, lakini pia linatarajia kufikia kata zote 3956 na watoto wanaotegemewa kama maoteo kufikiwa ni watoto wapatao 18,556. Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi hili ni zoezi la kitaifa na ofisi yako pamoja na wadau wengine wa elimu kupitia serikali ya awamu ya 5 wamedhamiria kuwafikia watoto wa aina zote za ulemavu.
Na kwa maana hiyo tunaomba wewe kama mwenye dhamana na serikali za mitaa ili uweze kutusaidia kuhamasisha Watanzania, watoto kokote walipo. Hatutafika kila nyumba, lakini tunategemea kila kata ya nchi hii itafikiwa ili tuweze kuwafikia watoto wote.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko hapa, lakini pili, Mheshimiwa Waziri, ni kupongeze. Tumeshapongezana kwa namna ambazo sio rasmi sana, lakini unajua tumetoka kwenye mchakato, na sisi kama Mwanza hii ndio ziara yako ya kwanza rasmi kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kukupongeza kwa ushindi wako wa kishindo pale Kisarawe, lakini vile vile ushindi wa Chama cha Mapinduzi, ushindi wa Mheshimiwa Rais. Sisi wasaidizi wako na ambao tuko huku field tunajua kazi kubwa uliyofanya kipindi kilichopita. Tunajua kazi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Rais. Lakini niseme tu kundi hili la walimu nalo ni kundi nyeti sana. Sitaki kusema moja kwa moja, lakini kwa uzoefu wa Mwanza walimu nao wamefanya kazi kubwa sana. Inawezekana hawa ni sehemu tu ya uwakilishi, lakini mengi ambayo tumefanikiwa walimu wamefanya kazi kubwa. Kwa hiyo mimi wakati wote nikiona kundi la walimu najua ni kundi la kazi, na mimi najua yoyote utakayoyasema basi atatekelezwa kwa kiwango kile kinachotarajiwa. Mimi nikuhakikishie tu kwa niaba ya wenzangu wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kwa sababu imetokea tukio hili limefanyika hapa Mwanza, sisi tuko tayari kwa jambo hili nyeti ambalo unaelekea kutupa maelekezo. Tutayapokea maelekezo hayo na kwa kushirikiana na wenzetu tutayasimamia utekelezaji wake ili tuweze kufikia malengo yanayotarajiwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taadhima, kwa ridhaa yako nikukaribishe ili uweze kutufungulia. Karibu sana.
Mafunzo haya lengo lake kubwa ni kwamba watoto wengi walikuwa wanafichwa majumbani, na ni kweli hata leo hii tunapozungumza kuna watoto wengi wamefichwa majumbani, lakini kwa mafunzo haya na kwa bahati nzuri yanaenda kutekelezwa katika kata zote 3956, yanaenda kutekelezwa katika vijiji vyote na mitaa yote na vitongoji vyake. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunatarajia katika zoezi litakofanyika kuanzia tarehe 10 tarehe 7 litaloenda ndani ya siku 14, ndani ya wiki mbili. Zoezi hili kwa sababu litashuka katika mitaa yetu na vitongoji vyetu, imani yangu ni kwamba ndani ya wiki mbili, ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, upande wa Tanzania bara, tutaweza kubainisha watoto wote wenye kuhitaji kustahili kwenda kuandikishwa katika maeneo hayo. Lakini ni wazi kwamba zoezi hili halitopata mafanikio makubwa kama ushiriki wa kila mmoja wetu hautotimia katika 100%. Jambo hili ni kushukuru sana mkuu wa mkoa wa Mwanza, wewe ukiwa mwakilishi wa wakuu wa mikoa wengine, niwaombe wakuu wa mikoa wote na niwatangazie tarehe 7 mpaka takriban tarehe 10 mpaka tarehe 21 ni kampeni maalumu ya kubainisha watoto wenye mahitaji maalumu kwa ajili waende kuandikishwa mashuleni, na kila mkuu wa mkoa akalisimamie mkoani kwake. Ni kampeni ya kubainisha haki za watoto wenye mahitaji maalum kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 21. Lakini zoezi hili kwa wakuu wa wilaya wote 139 ndani ya upande wa Tanzania bara, kila mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya akavae kibwebwe kuhakikisha katika wilaya yake abainishe watoto wote. Baada ya zoezi hili ni watoto wangapi wamebainika kwamba wanastahili kwenda mashuleni. Lakini halikadhalika wakurugenzi as facilitators katika mamlaka za serikali za mitaa wana hili jukumu kubwa sana kushusha chini kwa watendaji wa kata na watendaji wa vijiji. Lakini kubwa zaidi, ninafahamu kila mtaa, kila kitongoji na kila kijiji ina mwenyekiti wa mtaa, ina mwenyekiti wa kitongoji na ina mwenyekiti wa kijiji.
Jambo hili siku hizi 11, 20, siku hizi 14 ni kampeni maalum ya kubainisha watoto hao waliokuwa katika vitongoji vyetu. Toeni ushirikiano kwa watu wote, facilitators wanaokuja, lakini ninyi viongozi wa vitongoji ndio mnaijua katika nyumba fulani ina mtoto mwenye changamoto fulani ya kuweza kulisaidia jambo hili. Imani yangu ndani ya siku 14 hii itakuwa sio siku hii, zitakuwa na faida kubwa sana katika taifa letu hili, kana kwamba tunaenda kuendesha census ya watoto ambao wanastahili kwenda kuhakikishwa kuandikishwa. Lakini niwaombe wale facilitators mnaondoka huko na wawezeshaji mbalimbali, na nishukuru sana zoezi hili limekuwa jumuishi zaidi, likiwahusisha walimu, likiwahusisha maafisa ustawi wa jamii, likiwahusisha maafisa maendeleo, likiwahusisha watendaji wa vijiji na watendaji wetu wa kata. Twendeni tukalifanye zoezi hili tupate takwimu halisia hivi sasa, na ikiwezekana tupate maoteo kipindi cha mwaka huu ni wangapi, na hii mliosema 18,000 muje na takwimu kabisa, na mwakani ni wangapi katika watu mlizotembea katika familia zenu, ni wangapi mwakani tunatarajia wataweza kuandikishwa katika swala zima la kuingia katika elimu. Hii itakuwa ni msaada mkubwa kwetu sana.
BMG pamoja daima.